Na mpenzi mtazamaji wa BMTV, nikukaribishe katika kipindi chako pendwa kabisa cha magazeti leo. Na leo nimekuandalia gazeti la Mwananchi, Jamvi la Habari, Mtanzania, Bingwa na Champion. Jina langu naitwa Alatupela Sahwi. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili inasema IGP Siro atoa kauli polisi kuzuia mikutano ya wapinzani. Pia kuna habari inasema Benki ya Dunia NBS watofautiana hoja ya ukuaji wa uchumi. Na kuna habari pia inasema JPM nisingependa kuongoza watu wenye machozi. Hiyo ni habari kutoka kwenye gazeti la Mwananchi na unaweza ukapata nakala yako ili uweze kujisomea mambo mengi zaidi. Nikikamata gazeti la Jamvi la Habari, kichwa kikubwa kabisa hapa kinasema JPM siwezi kuongoza nchi ya machozi. Kuna habari nyingine inasema siri yazidi kufichuka waraka wa Kinana na Makamba. Na habari nyingine kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari inasema Waziri Mkuu azindua rasmi uboreshaji daftari la mpiga kura. Hayo ni machache katika gazeti la Jamvi la Habari. Ili kupata mengi zaidi, pata nakala yako. Nikiliangalia gazeti la Mtanzania, habari kubwa inasema Magufuli siwezi nikatawala nchi ya machozi. Hii ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine inasema maambukizi homa ya ini yaongezeka. Habari nyingine inasema Lukuvi awaweka mtegoni maofisa ardhi. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Pia kuna habari inasema asasi zinazotoa elimu kwa wapiga kura zisisemee chama chochote. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Na katika upande wa michezo na burudani nina gazeti la Bingwa ambalo hili hapa habari kubwa kabisa inasema Makame Sibomana wamrejesha Ngasa yule. Hii ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Bingwa. Pia kuna habari inasema rekodi zinaongea fainali AFCON 2019. Na habari nyingine hapa inasema Mbrazili amchagua Wawa. Hilo ni gazeti la Bingwa. Kupata habari nyingi za michezo unaweza ukapata nakala yako ili uweze kusoma mambo mengi zaidi. Na nikilitazama kwa upande wa pili wa gazeti la Bingwa inasema ngoma ngumu. Na habari kubwa kabisa huku nyuma inasema ngoma ngumu. Ngoma ngumu imfanyaje? Pata nakala yako. Pia kuna habari inasema CAF fasta ya badili mwamuzi Algeria Senegal, rekodi zinaongea. Na nikitazama gazeti la Champion inasema habari kubwa inasema TP Mazembe yamfuata beki mpya Yanga da. Hii ni habari kubwa kwenye gazeti la Champion. Pia kuna habari inasema kutoka kambini South Mkude, hawa wa Brazili wako vizuri. Na nikiendelea kuangazia kwenye gazeti la Champion, habari nyingine inasema Feitoto asomewa dua maalum Moro. Na nyingine inasema Kahata Kagere wamchangia Balinya. Hiyo ni habari kutoka kwenye gazeti la Champion. Na nikilitazama upande wa pili wa gazeti hili la Champion nasema habari kubwa huku nyuma inasema Arsenal ya wachapa Bayern asubuhi. Pia kuna habari nasema Hudson Odoi aingia kwenye tuzo Ulaya. Nikiendelea na hili Champion, kuna habari nyingine nasema Guardiola amtaka Sane asepe kama vipi. Na upande wa michezo nikiwa naangalia kwenye gazeti la Mwananchi, upande wa michezo inasema habari kubwa inasema Senegal Algeria hesabu tupu. Hilo ni gazeti la Mwananchi upande wa michezo. Vile vile upande wa Mtanzania michezo kuna habari inasema Yanga yaitisha Simba. Habari nyingine inasema Senegal vs Algeria fainali la kihistoria. Upande huu wa michezo na burudani kwenye gazeti hili la Mtanzania kuna habari inasema Jacqueline Wolper awataka mastaa kujiheshimu. Nikikuangazia gazeti la Jamvi la Habari upande wa sports inasema Watanzania wawili wakipiga El Jadid. Hii ni habari kubwa upande wa michezo kwenye Jamvi la Habari. Pia kuna habari inasema fainali ligi ya mabingwa Afrika sasa kuchezwa mechi moja. Habari nyingine inasema Yanga iko mguu sawa ligi ya mabingwa Afrika. Na mtazamaji wa BMTV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo, na kwa habari nyingi ambazo unaweza kuzipata hapa, usisahau kusubscribe BMTV Tanzania, na pia unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @BMTV Tanzania. Jina langu naitwa Alat Pelasawi, mpaka wakati mwingine, asante.